Tunaarifiwa kwamba tuelekee katika maeneo ya Kisumu ambapo mwenzangu Simon Achola amekita kambi nyumbani kwake Festus Amimo. Mtazamaji, Festus Amimo alikuwa ni mkuu wa redio ya Mayienga hapa katika shirika la KBC, na shughuli za mazishi naarifiwa kwamba zinaendelea huko katika nyumbani kwake maeneo ya Kisumu. Naona tayari kuna mishumaa ambayo imewashwa kwa heshima yake. Mtazamaji, tuvuke tumsikie Simon Achola, wakazi wa maeneo ya Kisumu wanasema yapi kuhusiana na kifo cha Festus Amimo.
Naam, shukran sana Ahmed Juma Balo na mwenzangu Gladys. Bila shaka hapa tulipo tuko katika afisi za KBC hapa Kisumu, na kinachoendelea ni eti kwamba waandishi wa habari ambao wanaabudu katika kanisa Katoliki wakiwa na muungano wao ambao unaitwa Catholic Journalist Association wameweza kuandaa misa maalum ya mwenda zake Festus Amimo, na baada ya misa ile basi wameweza kuandamana moja kwa moja na kufika katika ofisi zetu za hapa katika eneo la Nyalenda Milimani kwa minajili tu ya kuwasha msumaa ya kuweza kumkumbuka mwenda zake Festus Amimo. Pengine tu nikupe historia fupi, ni eti kwamba Festus Amimo alianza kufanya kazi katika kituo hichi. Kumbuka kabla Mayienga haijaitwa Mayienga, ilikuwa inaitwa idhaa ya Dholuo katika eneo hili, na ilikuwa inaenda tu kwa masaa mawili peke yake ama matatu hivi asubuhi. Na basi bila shaka Festus ni baadhi tu ya waandishi wa habari ambao waliweza kupata fursa ya kuweza kuanzisha rasmi basi kituo hicho, na kisha baadaye wakaweza kukibadilisha kikawa Mayienga, na ndiposa basi wakaweza kuhamia Nairobi. Na hapa waandishi wengi katika eneo hili wanamjua vizuri sana tena kwa karibu, na hali kadhalika pia amekuwa rafiki wao kwa muda mrefu sana, na ndio maana basi wameona ni bora kwamba waweze kuandaa misa ile, na bila shaka ameweza kuombewa, na baada ya kuombewa basi waumini ama wanachama na waandishi wengine wa hapa Kisumu wameweza kuandamana hadi katika eneo hili na kuweza kuwasha mshumaa. Unaweza ona mshumaa ambazo zinawaka nyuma yangu. Hii tu ni kutaka kumpatia heshima mwenda zake Festus Amimo, na nitaweza tu ukiniruhusu dakika moja niweze kuongea na coordinator wa kikundi hicho ambaye anaitwa Wycliffe Odera aweze kutueleza ni kwa nini wameweza kufanya jambo hilo. Wycliffe, karibu sana.
Shukran Achola, na kwa watazamaji wetu ni kwamba kama wanahabari wa Katoliki tunakumbuka kwamba mwenda zake Amimo alikuwa ni Mkatoliki, na kwa pamoja kama wanahabari wa Katoliki eneo hili la Nyanza ama eneo hili la magharibi mwa Kenya, tuliona ni heri kwamba tumwandalie misa, tuombe nafsi yake ipate kupumzika kwa amani. Na pia inasemekana kwamba zawadi muhimu sana unayoweza kumpa binadamu akiwa hai na hata iwapo ametuacha ni kumwandalia ibada ya misa. Sasa kwa pamoja tukasema ni heri tutenge muda jioni ya leo tuende pale katika parokia ya Mtakatifu Yusufu hapa Kisumu, tukaweza kujiandaa na wasimamizi tukamwandalia misa, ibada ya misa ambayo imehudhuriwa na wengi wanahabari. Na baada ya pale pia tukafululiza eneo hili kutenga muda kuwasha mshumaa. Kwa wale wanaoelewa, wakati Mkristo anapobatizwa kuna kule kupewa mshumaa kama ishara ya mwanga wa maisha, na pia tungependa kwamba sifa zake Amimo, sifa zake nzuri na jinsi aliweza kuguza maisha ya wengi kupitia mwanga na kuwapa nafasi katika maisha, kuwapa msaada na kuweza kuwapea furaha katika maisha, tuweze kukumbuka muda huo na kueneza tu kwamba tumkumbuke Amimo kwa mema aliyotenda na kwamba mwanga wake upate kung'aa kwa waliokuwa wakimtegemea, kwa familia yake, kwa jamaa na marafiki, na kuwapa matumaini kwamba jinsi alitenda wema, wema wake utazidi kuishi zaidi yake.
Tukimalizia tu Odera, ni eti kwamba yule ambaye haumini katika dhehebu la Katoliki atakuwa anauliza umuhimu wa misa hii ni nini?
Nimesema kwamba zawadi muhimu unaweza kumpa binadamu mwenzako ni kumwandalia ibada ya misa. Kupitia misa kwamba unaomba kwamba hata iwapo ametuacha, kuna ile hatua kwamba moyo wake upate kupumzika kwa amani, na pia atakapofika sehemu fulani tuzidi kumwombea kwamba atakapokuwa katika safari ya imani, nafsi yake itapokuwa katika safari ya imani, apate kupumzika kwa wenye wema.
Shukran sana Odera. Bila shaka tumebanwa kimuda, lakini Gladys na Ahmed Juma Balo, hilo ndilo tendo ambalo lilikuwa linafanyika katika eneo hili.
Waumini ama na wafuasi wa kikundi cha wanahabari ambao wanaumini na kanisa Katoliki wameweza kufika hapa na kuweza kuwasha mshumaa, na jinsi nilivyokueleza ni eti kwamba Amimo alianza kufanya kazi katika kituo hichi hapa Kisumu kabla hajaenda Nairobi, na bila shaka mizizi yake na wafuasi wake wengi wanatoka katika eneo hili. Narusha kwako.